Bwana Yesu asifiwe. Natamani tujifunze katika tafakari fupi katika masaa haya. Je, wema unaweza ukaleta matokeo yoyote? Au wema unaonena? Wema unaonena. Tujifunze pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili tutasoma katika ile sura ya 4, ambapo tutajifunza habari za mwanamke Mshunami. Na mwanamke huyu Mshunami anapatikana katika mji wa Shunemu. Na katika miji hii ya Shunemu ni miji mojawapo ambayo Elisha kwayo alikuwa akifanya kazi. Na Elisha alipokuwa anafanya kazi katika mji huu wa Shunemu na katika eneo hili la Shunemu, hakika katika eneo hili alipokuwa anafanya kazi Elisha, kuna nyakati alikuwa anatembea na alikuwa anapita katika maeneo hayo. Na alipokuwa anapita katika maeneo hayo, mwanamke Mshunami anatoa sadaka yake ya ukarimu kwa Elisha. Na katika sadaka yake ya ukarimu alipokuwa anaitoa, jambo lake la kwanza alilokuwa analianza ni habari ya kutoa chakula tu. Chakula tu ndo alichokuwa ameanza nacho. Na hatimaye baadaye anajenga kachumba kadogo gorofani kwa ajili ya huyu mtu wa Mungu Elisha anapokuwa katika safari zake aweze kupumzika katika hilo eneo. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa 8 anasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, na akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti, kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaipenda namna mwanamke huyu Mshunami anavyomjibu Elisha kwa huduma yake njema aliyoitenda. Hakutenda kumpatia Elisha chakula ili hatimaye huyu mwanamke aweze kupatia jambo fulani. Alitenda wema kwa sababu ni asili yake. Na kwa sababu ni asili yake kutenda kwake wema, na ndio maana hata alimtendea Elisha wema. Yeye alikuwa anampatia chakula, chakula tu hiki cha kimwili, na baadaye anamjengea chumba, na hatimaye Elisha anafikia nyakati zingine analala humo. Lakini pamoja na hayo, haikumpa jukumu la huyu mwanamke kudai jambo lolote lile. Lakini kwa kuwa huyu ni mtumishi wa Mungu, alitamani kutenda jambo fulani kwa Elisha. Na alipotamani kulitenda hilo jambo kwa Elisha, Elisha alitamani atende jambo fulani kwa huyu mwanamke Mshunami. Lakini huyu mwanamke Shunami, jambo linalofurahisha na linalopendeza, hakutamani jambo lolote kutoka kwa Elisha. Yeye alisema kwamba anakaa kati ya wake na hilo linatosha. Lakini wema wake huo ulimfanya mtumishi wa Elisha kutendea jambo jema. Na ndio maana somo langu linasema wema unaonena, kwamba kwa kupitia wema wake huo Elisha anaona kwamba huyu atendewe jambo gani. Amemuuliza, lakini hakujibu jambo lolote atendewe. Ni kwa sababu yeye asili yake amezoea kutenda wema. Nami katika wakati huu nikwambie, wema wako ukiutenda, ipo siku unaweza ukatenda ukanena. Yaani wema wako unaotenda, ipo siku utanena. Ukiwa unaona kuna mhitaji, usimpite, mpatie mahitaji yake. Ukiwa unamwona mtu fulani anateseka katika shida yake alionayo, usikimbie shida yake, mjali kwa shida yake alionayo. Na hatimaye utakapokuwa umemjali kwa shida yake alionayo, Ni hakika mibaraka itamiminika ndani ya familia yako, mibaraka itamiminika kwako wewe, kwa sababu umejali shida ya huyo mtu. Na huyu mwanamke alipokuwa amenena, baada ya kumwambia pale, Elisha baadaye anamuuliza mtumishi wake Gehazi, je, huyu mwanamke atendewe nini? Na ndio maana inafikia hatua huyu mwanamke Mshunami baada ya kujibu vile, Gehazi anamwambia Elisha kwamba huyu hana mtoto. Akamwambia mwite, na alipoitwa anamwambia mwakani panapo majira kama haya utapata mtoto. Lakini huyu mwanamke anamwambia Elisha, tafadhali usiniambie uongo, usiseme uongo, kwa sababu wewe najua ni mtu wa Mungu, hupaswi kusema uongo. Lakini alipofikia hatua hiyo, Elisha alipomwambia, na kweli mwakani majira yale yale mtoto anapatikana katika nyumba ile. Na mtoto anapopatikana katika nyumba ile, hatimaye yule mtoto anakuwa vizuri na afya yake inakuwa njema. Lakini siku moja tu mtoto yule anaugua kichwa, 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 kichwa. Na unajua sisi baba zetu, sisi kina baba, kuna nyakati zingine jambo dogo tunaliona la kawaida, lakini hatimaye mtoto yule anapokuwa kwa baba yake, baba yake anamwambia mtumishi, hebu mrudishe nyumbani. Na anaporudi nyumbani, mtoto yule, mama yule anamweka miguuni pake, akitarajia kwamba ipo saa na dakika, hatimaye yule mtoto anapona. Lakini kwa kuwa anaona kwamba mtoto hatimaye inafika masaa fulani mtoto anafariki. Na anapofikia mtoto anapofariki, yule mwanamke anamchukua yule mtoto anampeleka kwenye kile chumba cha yule mtu wa Mungu Elisha, kile chumba alichokuwa amekiandaa, na kukumbuka kwamba hiki chumba kiliandaliwa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Elisha, na alipokuwa amekiandaa kilikuwa hakifanyi kazi ya aina yoyote au shughuli ya aina yoyote au mgeni wa aina yoyote kupaswa kulala katika kile chumba. Alikiandaa maalum kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Elisha, na anampeleka huyo mtoto anamweka katika kile kitanda, na hatimaye anamwambia mme wake, naomba nipatie mtumishi anipatie mtumishi atakayemwendesha punda, ninatamani kwenda kwa yule mtu wa Mungu. Lakini mme wake anamwambia, kwa nini uende kwa huyo mtu wa Mungu? Na hizi sio nyakati za kwenda, kwa sababu sio mwandamo wa mwezi wala sio wakati wa Sabato. Kwa nini umwendee huyo? Akamwambia, hapana, mimi ninatamani kwenda. Unajua nyakati zingine unapitia katika shida au tabu fulani, sio shida yako, hata kila mtu mtangazie. Huyu mwanamke mtoto amefariki, lakini hakudiriki hata kumwambia mme wake kwamba mtoto tuliyempata amefariki. Hakumwambia mme wake. Je, una changamoto gani? Unajua nyakati zingine tunapitia katika shida fulani, na shida hiyo tunapoipitia tumekuwa mtu wa kutangaza, oh, mimi nina shida fulani, mimi sina hela ya chakula, mimi sina, niko hivi. Wewe, kila mtu anaijua shida yako. Huo sio mpango wa Mungu wetu. Mungu anatamani shida unayokuwa nayo, hebu tafuta angalau mtu mmoja, sio katika ukoo mzima waijue shida yako, katika ukoo mzima wajue kwamba ndoa yako ina matatizo, ukoo mzima wajue kwamba mmekuwa watu wa mafanikio. La hasha! Unapaswa shida yako uikabili wewe mwenyewe. Nyakati zingine tafuta mtu mmoja, mweleze shida yako, ili hatimaye huyo mtu mmoja akupe namna ya pekee ya kutatua shida yako. Mwanamke Mshunami aliona kwamba jawabu pekee la mimi shida yangu kupata suluhisho ni kwenda kwa mtu wa Mungu Elisha, na hatimaye nikimweleza na huyu mtu wa Mungu na uponyaji utapatikana. Na ninafurahi namna huyu mwanamke Mshunami anaposhughulikia tatizo lake. Unajua nyakati zingine kuna watu wanasema mimi ni mtu wa Mungu na ninaweza kutatua shida yako, lakini kumbe si mtu wa Mungu. Na mtu wa Mungu unawezaje kumjua? Mtu wa Mungu unamjua kwa pale anapoendana na neno la Mungu. Kama haendani na neno la Mungu, huyo sio mtu wa Mungu. Huyo ni yule anayesema maneno ya Mungu lakini haendani na maneno ya Mungu namna yanavyosema. Na ndiyo maana mwanamke huyu Mshunami anapoenda kwa mtumishi Elisha, hatimaye Wakati anakaribia, Elisha anamtuma mtumishi wake Gehazi, anamwambia hebu nenda mlaki huyu mwanamke, kwa sababu hata hili jambo lililotokea naona Mungu hajaniambia. Lakini hatimaye anapofika kwa huyu mtu wa Mungu, Gehazi anapofika kwa huyu mwanamke Mshunami, Gehazi anamwambia una jambo gani? Anamuuliza, je, mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Na wewe mwenyewe hujambo? Mwanamke huyu anamwambia hatujambo. Hakutamani kumweleza shida yake. Na anapofika kwa Elisha ndipo anamwambia, je, sikukuambia usinidanganye? Ukisoma ule mstari wa 28 katika Wafalme wa Pili sura 4, mstari wa 28 anasema, yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Kwa sababu yeye hakumwomba mtoto, na mtoto ametokea kutokana na wema wake. Na sasa kwa nini huyu mtoto afe? Anamwambia kwamba sikukuambia usinidanganye. Na Elisha alipoambiwa hivyo, akamwambia Gehazi aende, lakini akamwambia nenda na Gehazi, ninampenda huyu mwanamke Mshunami. Anamwambia kama hutaondoka nami sitaondoka. Kwa sababu Gehazi anapopewa ujumbe, nenda ukaweke fimbo hii juu ya mtoto ili mtoto apate kuamka. Na Gehazi aliambiwa kwamba usiongee na mtu mwingine awaye yote njiani. Unajua saa zingine watu wa Mungu ambao hawajajidhabiti kikweli kweli mbele za Mungu, ataita, unajua mimi ninaponya, mimi ninawaponya, mimi ninaokoa, mambo yako yaliyokufa ninaokoa, njoo kwangu. Toka lini wewe mwanadamu una uwezo wa kuponya ugonjwa? Toka lini? Toka lini wewe mwanadamu una uwezo wa kuponya mapepo? Toka lini? Uwezo huo umeupata wapi? Sisi kama wanadamu, kama mtumishi wa Mungu, jukumu letu ni kumoja, ni kumwomba Mungu aponye, ni kumwomba Mungu atoe mapepo. Hakuna mwanadamu awaye yote ana uwezo wa kutoa pepo. Hakuna mwanadamu wa aina yoyote ana uwezo wa kuponya. Hakuna mwanadamu wa aina yoyote wa kuweza kukutatua shida yake ulio nayo. Jambo pekee analo unaweza kaniambia kwamba sasa mbona kuna watu fulani wana jambo fulani na wanatenda na hatimaye yanatokea. Ni kwa sababu yanatokea kwa kuwa uwezo wa Mungu, yule mtu anamwomba Mungu, uwezo wa Mungu ndio unaotenda kazi. Sio yule mtu ndiye anayetenda kazi, la hasha. Ni uwezo wa Mungu kwa kupitia yule mtu unatenda kazi. Na nikwambie, hata wengine ambao ni mawakala wa shetani wanaweza wakatenda miujiza hiyo. Kwa hiyo kuna nyakati zingine, hebu wapime wanaendana sawasawa na neno la Mungu. Wapime wanaendana na neno la Mungu. Kwa sababu nyakati zingine siku hizi wametokea manabii wengi wa uongo, lakini katika hao manabii wa uongo tumekuwa watu wa kuamini na tukuona kwamba hakika hawa ni watu wa Mungu. Wapime, je, wanaendana na neno la Mungu? Kama hawaendani na neno la Mungu, kwao hapana asubuhi. Kwao hapana asubuhi. Kama matendo yao hayashabihiani na kile wanachokinena, kwao hapana asubuhi. Na ndio maana manabii wengi siku hizi wanasema mimi ni nabii na ni mtu wa Mungu. Nabii gani unalindwa na maaskari? Nabii gani? Wewe ni nabii? Na ndio maana wakati mwingine hata imekuwa tabu, umekuwa umeleta mashida na matatizo aina mbalimbali kwa sababu ya kujiita ni manabii, lakini kumbe ni mawakala wa shetani, mkifanya kazi za shetani. Kwa sababu nyakati zingine hata mnafanya kazi za shetani, hatimaye mnaita jina la Mungu, kumbe ni mawakala wa shetani, mkitimiza yale ambayo baba yenu Ibilisi aliwatuma kwayo kuyatenda. Lakini mimi ninalowaambia ni hili, kwa sababu hata mambo yale mnayoyatenda nyakati zingine hayaendani na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana kwa kujigamba kwenu kuna nyakati zingine yale Mungu akiamua kwamba asiyatende hayatokei. Na ndio maana mojawapo Gehazi alijitanguliza yeye, akasema mimi ninaenda kumwamsha mtoto aliyekufa. Na inawezekana barabara nzima alitangaza, njia nzima alijitangaza, lakini alipofika ameweka ile fimbo. Ile fimbo haikuleta matokeo ya aina yoyote, wala yule mtoto hakuamka. Na hatimaye baadaye Gehazi anarudi, anakuja kukutana na mwanamke Mshunami pamoja na Elisha na kuwaambia kwamba mtoto hakuamka. Na ndipo Elisha anafika kwenye kile chumba, anajilaza kwa yule mtoto, pumzi yake impumulie yule mtoto, na hatimaye yule mtoto anaamka. Kwa nini Elisha anafikia hatua hiyo? Elisha anafikia hatua hiyo ni kwa sababu anaona jukumu lile pasipo Mungu haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Elisha hatimaye katika mstari ule wa 34 anasema akapanda juu ya kitanda akajilaza juu ya mtoto, na yule mtoto wote wawili akamwomba Bwana. Samahani, naomba kurudia mstari wa 34. Akapanda juu ya kitanda akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake na macho yake juu ya macho yake na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Mstari wa 35. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko, mara akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Elisha anaomba mara ya kwanza, mtoto haamki. Na ndio maana anafikia hatua katika kutembea tembea kwake ni anamwita Mungu kwamba Baba, njoo utende muujiza, kwa sababu wewe ndiye unayeponya, wewe ndiye unayefufua, si mimi ninayefufua. Na ndio maana anaporudi mara ya pili, mtoto anaamka, na mtoto anapoamka, Elisha anamwambia mwite yule mwanamke Mshunami. Anapofika kwake anamwambia mchukue mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu lilikuwa lina kichwa kinachosema, je, wema unaonena? Je, wema unaweza ukanena? Ndiyo. Tumejifunza huyu mwanamke katika maisha yake alikuwa ameshaisha katika desturi za yeye kuzaa, na ndiyo maana mume wake alikuwa ni mzee, na ndiyo maana alimwambia usinidanganye, kwa sababu alijua kwamba katika desturi zake za yeye kuzaa zimeshafika ukomo. Na kwa kuwa desturi zake za kuzaa zimefika ukomo, Elisha anamwambia utapata mtoto kwa neno la Bwana. Na mtoto anapopatikana, mwanamke huyu Shunami anarudi tena kwa Elisha, anamwambia sijakuambia usinidanganye, imekuwaje huyu mtoto amefariki? Lakini Elisha anapoenda kwa huyu mtoto, anapomfufua, anampatia huyu mtoto. Wema wake wa kitendo cha kumpatia Elisha chakula na kumjengea chumba kikamletea mtoto, na hata mtoto alipofariki, wema wake ule uliendelea kunena kwa mtoto wake kufufuliwa, na hatimaye maisha yake yakaenda. Nami katika wakati huu ninakualika, tenda wema, na hata wema ukiutenda, hata kama usipopewa chochote, wema wako utanena kwa vizazi na vizazi. Tunajifunza kwa Daudi, alimtenda wema aliotendewa na Yonathani mtoto wa Sauli. Yonathani anamtendea wema, na Yonathani anapomtendea wema Daudi, kwa sababu Sauli anaitafuta roho ya Daudi, na Yonathani anapomtendea wema ule, hatimaye baadaye Sauli na Yonathani wanafariki. Lakini baada ya Daudi kuwa mfalme, anawaambia watumishi wake, je, hakuna mtu yeyote aliyesalia katika nyumba ya Sauli au Yonathani nimtendee wema? Bwana Yesu asifiwe. Wema wa Yonathani alioutenda kwa Daudi ulidumu milele zote kwa kizazi chake, kwa sababu baadaye Daudi anatafuta kutenda wema kwenye nyumba ya Yonathani kwa sababu yeye alitendea wema. Nami katika wakati huu ninakualika, tenda wema. Wema wako unaotenda leo, ipo siku utanena. Na kwa kuwa wema wako ipo siku utanena, usiache kutenda wema, na wema wako utakaotenda utasema siku moja, na hatimaye familia yako, vizazi vyako vitabarikiwa Kwa wema wako unaotenda. Tenda wema na hatimaye daima siku zote ukadumu na ukanene katika maisha yako. Wema wako unaotenda, hata jambo fulani ambalo ulishakwisha kulikatia tamaa, ipo siku litafufuliwa. Angalia mwanamke Mshunami, wema wake alioutenda ukamletea mtoto. Nami ninakualika katika saa hii, wema wako utakaotenda, ipo siku utaleta jambo la matumaini litakalo kufanya uzima wako upatikane, litakalo kufanya tumaini lako lipatikane, litakalo kufanya mibaraka yako ipatikane, litakalo kufanya familia yako ibarikiwe, litakalo kufanya mambo yako yakafanikiwe kwa kupitia wema wako. Tenda wema na hatimaye ukazidi kubarikiwa. Ninapenda Waislamu kwa namna wanavyokuwa. Kuna idi wanakuwa nayo, idi ya kuchinja. Katika hiyo idi ya kuchinja, wanachinja wanyama na wanawapatia watu. Ule ni wema na unanena na hatimaye watu wanabarikiwa. Hebu tenda wema wako na daima siku zote, ipo siku utanena kwa mtu fulani. Mungu na akubariki unapoanza kutenda wema, na hatimaye wema wako utadumu milele zote na utakuwa baraka kwako wewe na kwa familia yako. Mungu na akubariki.